Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Yes, mambo vipi watazamaji wa Didas TV? Leo ni siku nyingine tena na tuna open mic. Upande wa pili niko na mgeni wangu ambaye anafahamika kwenye movie ya Nora, kutoka kwenye movie ya Nora kutoka hapa US. Ameigiza movie ambayo inafanya vizuri sasa hivi kwenye tasnia yetu ya movie, ila mtampa nafasi kabisa tuongee naye mambo mengi kuhusiana na yeye binafsi na mambo kadha wa kadha kuhusiana na kazi anayoifanya ya kuigiza hapa hapa US. Habari za saa hizi, uko poa?
Salama kabisa, za kwako?
Fresh, mambo anasemaje?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kabisa, hatujambo.
Ya, unatokea pande zipi? Unaishi wapi?
Mi naishi Illinois.
Okay, yes, wengi wanakufahamu kabisa kutokana na movie ambayo umeigiza Nora, ambayo inafanya vizuri sasa hivi kwenye tasnia ya movie. Hivi jina lako kamili ni nani?
Mi kwa majina naitwa Esther Sikasi. Hayo ndio majina yangu kamili kabisa.
Okay. Okay. Yes, na nikianza na movie ya Nora ambayo mliachia na ambayo imekutambulisha kwenye industry. Hivi ndo movie ya kwanza wewe kuigiza au labda hapo before uliwahi kuigiza? Sababu mimi ndo nimekuona kupitia movie ya Nora.
Well, nishaigiza movie nyingi ila kwa kutolewa ni Nora tu ndo ya kwanza, ila kuna movie tayari ambazo niliwahi kuigiza ila zikubahatika kutoka.
Aha. Na zote uliigizia hapa Marekani?
Yeah, zote niliigiza hapa Marekani.
Yes, kwa sababu umesema hiyo ndo ya kwanza kutoka, nahitaji kufahamu changamoto gani ambazo ulipitia kutokana na kuigiza movie ambayo umeona saa hii ndio ipo serious na inakuja kuachiwa ili iende kwa jamii. Hofu yako ilikuwa ni nini na changamoto gani ulizozipitia zaidi?
Changamoto kiukweli kwenye kazi zote zile changamoto hazikosagi, japokuwa ziwe ndogo au ziwe kubwa, changamoto huwaka zipo.
Yeah.
Ila changamoto ambayo ningeona ni kubwa sana ambayo ilitokea kwa movie ya Nora, si tunaongelea movie ya Nora, sio hizo ambazo hazijatoka. Changamoto kubwa ambayo niliiona kwa movie ya Nora ilikuwa time ambayo tulikuwa nayo kwa hiyo movie ilikuwa, yani muda ulikuwa mdogo sana, yani ikawa imebidi tunafanya kazi yani no stop, kwa sababu movie ya Nora tuliigiza kwa siku hizi mbili, tuliigiza kwa siku mbili tu movie nzima, so time ilikuwa kidogo sana.
Okay.
Hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa ambayo niliiona kwa movie ya Nora.
Na kitu gani umekutana nacho mpaka ukajuta kuigiza yani? Kitu gani ambacho umekutana nacho mpaka ukajuta kuigiza?
Kiukweli sijakutana na kitu chochote kile ambacho kinanifanya mimi kujutia kuigiza, sababu kuigiza napenda sana kuigiza, na hata japokuwa nakutana na kitu chochote kile nitaona ni changamoto tu na nita keep going kwa sababu ni kitu ambacho mimi napenda kufanya.
Sasa na tukiachana na movie ya Nora, watu wengi wanapenda kusifia nini kutoka kwenye mwili wako?
Kutoka kwenye mwili.
Yeah, watu wengi wanapenda kusifia nini kwenye mwili wako?
Watu wengi, baadhi ya wengi sana wanapenda kusifia, niseme wengi sana utakuta kutana na mtu ananiambia, una macho mazuri. Hivyo tu yani wengi wanasifia macho. Kuna wengine wanasifia meno yangu. Unaona, watasema una tumeno tuzuri japokuwa tuko kama twapanya, mimi situpendagi sana. Naona kama tunasambuka sana, lakini wengine wanasema una meno mazuri. Yaani ndio vitu vile ambavyo watu wakiniona tu kwa haraka haraka wanasema wanapenda hivyo.
Vitu gani haupendi kuzingiziwa?
Vitu gani ambazo sipendi kuzingiziwa?
Yeah.
Sijawahi kuzingiziwa kitu, so I don't know naweza sema vitu gani siwezi kuzingizia. Sipendi kuzingiziwa kwa sababu sijawahi kuzingiziwa. Hiyo siku ikifika then nitasema sipendi kuzingiziwa hichi kitu.
Na vitu gani haupendi kabisa kutumia kwenye simu yako au WhatsApp?
Sipendi kutumiwa.
Yeah, haupendi au labda mtu anaweza akakutumia tu from nowhere anakutumia chochote.
Vitu ambavyo sipendi kutumiwa kwa kweli.
Vitu gani haupendi kutumia?
Vitu ambavyo sipendi kutumiwa kwa kweli kwenye simu yangu ni connection.
Connection.
Yaani sipendagi kabisa kutumiwa vitu kama hivyo kwenye simu yangu.
Okay. Yes, kuna Instagram, Snapchat na WhatsApp. Ukiambiwa ufute mtandao mmoja unaweza ukafuta nini kwenye simu yako?
Snapchat.
Kwa nini?
Kiharaka haraka tu kwa sababu ni mtandao ambao siutumiagi sana. Nipo nao kwenye simu yangu lakini siutumii sana.
Ila ndo asilimia kubwa wanawake wanapenda kutumia sijui mafilta na nini. Wewe kwa nini haupendi kutumia?
Kwangu nautumiaga kwa lakini sio sana. Kwa hiyo kwa haraka haraka tu ukiniambia vuta application yoyote kwenye simu yako, mimi nitakachokuja kwenye mind yangu itakuwa tu Snapchat. Naifuta.
Yes, ni kitu gani ambacho kilishawahi kukutokea alafu ukajuta sana mpaka sasa hivi hauwezi ukakisahau?
Kitu ambacho kilitokea nikajuta sana ambacho siwezi nikasahau.
Au kikakuumiza sana, yani ukajifeel umeumia sana mpaka sasa hivi hauwezi ukakisahau kabisa.
Well, kitu ambacho kishaga niumiza sana sana na ambacho sitokujaga kusahau maisha yangu yote ni kupotelewa na mzazi wangu wa kiume. Babangu alivyofariki, yani hicho kitu kiliniumizaga sana hadi leo sidhani kama nitakuja kusahau. Ndio kitu ambacho kishawahi kuniumiza sana sana kwenye maisha yangu.
Yes, na kwa nini kilikuumiza sana na uweze ukasahau zaidi? Shida, na ni unaweza ukatuambia kidogo hapo?
Unajua tuna mtu ana mama na baba na wazazi tu hawa wawili, na endapo hivyo vitu vitakavyokupotea hautokujaga tena kupata kitu kama hicho. Unaona, unaweza ukawa na mume ukawa na mke akaondoka au akafa, mwanamke atafanya nini? Ataolewa na mwanaume mwingine. Na pia mme ukifiwa na mke utakuja kufanya nini? Kuoa mwanamke mwingine. Lakini ukiondokewa na mzazi, bro, hicho kitu hakiwezi kikajirudia tena, kwa sababu mzazi ni mmoja tu. That's why naumiaga sana, kwa sababu mi babangu alikuwa best friend wangu sana sana sana. So alivyoondoka, man, iliumia sana sana.
Yes, na mwanaume akija kukutongoza ni vitu gani vitatu ambavyo huwaga unaviangalia kabla hujaongea naye kabisa?
Kwa haraka haraka, mimi napenda mwanaume mrefu.
Okay.
So ukija kuni approach ukiwa uko mrefu na nikikuelewa kwa maneno yako, mbona tunaenda tu vizuri. Yaani first of all, ukuwa uko mrefu, eye yako iko up, kwa sababu mi ni mrefu.
Okay.
So mwanaume mfupi akija nitakuwa nakuangalia tu hivyo,
Haupendi wanaume wafupi?
ama hamna kitu. No, sio kwamba sipendi wanaume wafupi, wanaume wafupi wapo na wapo tu vizuri, ila kiupande wangu mimi na prefer sana mwanaume mrefu.
Ya, nikwambia vitu vitatu, urefu na nyingine nini, au naishia kwenye urefu?
Mrefu awe mweusi na pia asikose ndevu. Awe na ndevu.
Yaani ni vitu ambavyo unaangalia kabla kabisa hujaongea naye.
Yeah, kabla sijaongea na wewe, unaona mtu anakuja mbele yako hivi utaangalia tu huyu. Yani eye yake ni mrefu, mweusi fulani hivi na ndevu.
Yes, nikurudishe nyuma kidogo kupitia Insta story yako ambayo uliwahi kuposti hapo. Nitakusomea ulichokiandika. Hapo nyuma tu kidogo kama wiki moja ama wiki mbili zilizopita uliandika kwamba ukipata bahati ya kukaa mbali na Wabembe usiichezee. Nataka kufahamu hii status yako ilikuwa ina maana gani ndani zaidi, na umeandika hichi kitu kwa kumaanisha kitu gani?
Well, nimeandika hicho kitu kwa kumaanisha kwanza vinavyoendelea hapa si unavijua wa vijana kufa nini, maajali. So na watu wengi wanalalamika sana, utasikia tu Wabembe, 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 na siwezi nikalaumu. Kwa sababu gani? Ni Mbembe kama hajawahi kukufanyia kitu kikakustua wewe au familia yako, bro, utaona tu Wabembe ni watu wazuri, lakini siku akifikia kwenye nyumba yako ndo utajua Wabembe sio watu. Sio wote, simaanishi eti Wabembe wote ndo wabaya, lakini kuna baadhi na asilimia kubwa sana ndo wabaya. Yes.
Kwa hiyo wewe kuna tukio ambao ushafanyiwa na Wabembe mpaka uandike kitu kama hicho?
So
Yaani ushapitia labda kwenye hizo nyakati?
nyingi sana bro, so, sana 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 sana. Yaani paka umeona nimeandika hivyo, Sikuandika tu kwa sababu nimekurupuka tu, kwa sababu watu wanaongea vingi ndo na mimi nichangie tu neno nije tu niongee. Hapana, nimeongea kwa sababu tena narudilia, ukipata bahati ya kukaa mbali na Wabembe jiepushe kabisa sana, especially Wabembe wale unaowaona hawa wako kwenye njia ambazo sio nzuri za kiushirikina, uchawi, kwa sababu sio tu uchawi, Wabembe wana kitu ambacho ni wivu, wivu tu wa ajabu ajabu tu.
Mhm.
Ndio maana utakuja kutokea kuona Mbembe tajiri duniani wala amefanikiwa kwa kitu chochote. Basi kama huyo yupo atakuwa amejitoa kabisa, hataki kujulikana kama yeye ni Mbembe. So Wabembe tuna vitu ambavyo yani kiharaka haraka ukiangalia unashindwa kuelewa utafsiri kiasi gani au utafsiri kiaje kuhusiana na hayo mambo.
Mhm.
Yeah.
Yes, na wewe kwa sasa hivi uko vipi? Wewe upo mbali nao au wewe unaishi vipi? Au bado mupo?
Mi bro siishigi na Wabembe. Ninapoishi na Wabembe niko mbali, yani nimepata chance.
Au upo mbali kabisa, au upo mbali na Wabembe au unaishi kivyako?
Nimepata chance ya kuishi mbali nao na niko mbali nao. Ikitokea tuko sehemu ambayo hauwezi ukakosa kukutana na watu, pia utakutana nao, like umeenda msibani, kuna mtu amefariki, itabidi uende na utakutana na watu. Lakini ile kujiweka karibu sana, unajua kuko nini Sombe mnaenda kuko sijui nini mnaenda vikao vya Wabondo mnaenda. No, to be honest, sikuagi kwa kweli.
Mhm. Yes, na ikitokea nyumba yako imeungua, ni kitu gani cha kwanza kabisa wewe unaweza ukakitoa na wakati ndani hamna watu? Yaani kitu chako cha kwanza kukifikiria kukitoa kabisa ni kipi?
Kitu cha kwanza kufikiria kutoa, tofauti na mimi mwenyewe kujitoa nje,
Yeah, tofauti na wewe hivyo upo nje, lakini nyumba inaungua na unahitajika wewe ndio utoe tu kitu kimoja tu. Yaani kitu chako cha kwanza kufikiria kuwahi kukitoa ni kipi?
na simu yangu nitakuwa niko nayo mkononi au iko mle ndani. Sababu mi kitu cha kwanza kama simu yangu itakuwa iko ndani,
Yaani wewe cha kwanza unachofikiria ni simu au?
kitu cha kwanza ambacho naweza nikatoa ndani, yeah, of course, kwa sababu utatoa simu, kwa sababu kama unahitaji watu waje wakusaidie, kupigia emergency, utakuwa inabidi nini uwe na simu mkononi. So kama simu iko ndani na hakuna mtu around na nyumba imeanza kuungua, itabidi niingie ndani, kama ile chance ipo, itabidi niingie ndani nichukue simu ili niite emergency waje wasaidie kunini kuzima ule moto.
Yeah.
Hicho ndo kitu cha kwanza nitatoa.
Okay.
Na pale ya hivyo sidhani kama kuna kitu kingine ambacho naweza nikatoa ndani, maybe my passport au vitambulisho vyangu vile vya vitu muhimu ndo naweza nikatoa pia.
Mhm. Ila kitu kimoja tu inatakiwa kiwe kimoja tu ambacho ya kiwe kimoja ndio inatakiwa niambie.
Itatakiwa kitu kimoja basi, nitapiga simu, nitatoa simu ili nipigie emergency.
Utaanza simu, kwa hiyo vingine vikiungua poa tu.
Vingine vikiungua poa, yani si napigia emergency sababu waje wazime moto. So emergency watajuaje huku kuna tatizo wakati wewe haufanyi nini?
Mhm.
Hauna simu ya kuwapigia.
Mhm. Yes, na hivyo ukisikia mtu yule ni genius, waga ni mtu aina gani?
Natoa simu. Mtu kama iko genius ni mtu wa aina gani?
Yeah, ukisikia tu mtu anasema ah, yule mwamba ni genius au yule binti ni genius, anauaga ni mtu yukoje kwa tafsiri yako?
Mimi nikisema mtu ambaye iko genius au mtu mwenye ana akili nyingi, si unaona wanasemaga hivi? Yaani mtu una akili nyingi, unafanya vitu ambavyo watu hawategemei wewe kuvifanya.
Mhm. Okay.
Unaona, unafanya vitu ambavyo wengine labda hawaviwezi, wewe unavifanya. Ndio naweza nikasema genius ni mtu wa hivyo, kwa sababu unaona kuna vitu fulani unaweza ukaangalia tu mtu amefanya, alafu huyu amewezaje kufanya hichi kitu? Huyu mtu ana akili nyingi sana.
Okay. Yes, wewe umeolewa ama una mpenzi?
Hapana, mimi sijaolewa, ila mpenzi ni naye.
Yes, unaweza ukafanyeje pale ukigundua mpenzi wako anakuchiti kabisa, na wakati umegundua, unaweza ukafanya nini? Unaweza ukafanya kitu gani?
Hiyo swali naweza nikafanyaje nikigundua mpenzi wangu ananichiti?
Yeah, unaweza ukafanya kitu gani pale ukigundua mpenzi wako anakuchiti? Alafu umegundua kabisa, una uhakika 100% kweli akachiti, unaweza ukafanya kitu gani?
Mi cha kufanya ni kuangalia the way mwanaume wangu Ameniambia kuhusu ile jambo, amecheat kwa nini, na nikiona kuna sababu zozote zile za kuallow yeye kucheat ambazo zimefanya, kwa sababu mwanaume hawezi akaenda tu kucheat bila sababu, atakuwa na sababu zake, maybe tamaa tu, ameona apime nje, aangalie kuna nini, na wengine wanaweza wakawa wana matatizo yao nyumbani, wanataka kwenda watoe stress kwa mwanamke mwingine nje, vyote vinawezekana. So
Kumbe hiyo ipo.
ha?
Hiyo ipo hiyo ya kusema sijui ana matatizo hao anatakiwa aende akatoe stress sijui kama ulivyosema.
Yeah, mi naonaga wengi wanafanyaga hivyo, naonaga wengi wanafanyaga hivyo kwa sababu utasikia mtu anakuambia mi siwezi nikacheat without reason, nimecheat na sababu zangu, unaona eh?
Ah.
Kwa sababu mtu anaweza akaja anacheat ila bado anampenda mke wake, anampenda mke wake, sio tu kwamba hapendi mke wake. And that's why unaonaga kuna watu wanaolewa mke wa pili, kuna mke wa tatu, yote inatokeana na nini? Inatokeana na ile kucheat pia. Sio kwamba eti hakupendi wewe na wala hampendi yule mwanamke wake. Mwanaume mwingine anatokea kwenda kucheat kwa sababu anataka aongeze mwanamke mwingine, sijui unanielewa, anataka aongeze mke wa pili.
Mhm.
That's why hawezi ukaenda tu ukachukua mwanamke umekutana naye barabarani, "Eh, mke wangu nimeoa mke wa pili." Hapana, itaanzia kwa kucheat. Unamficha kwanza mke wako asijue kile kitu kama kinaendelea. So unaendelea na yale mapenzi, yakija kujulikana kabla hamjapendana ndo inaonekana umenicheat, but inatokea mwisho wa siku unafanya nini? Wameenda ameoa mke wa pili.
Mhm.
So kiupande wangu mi naweza mwanaume wangu akicheat akinieleza masababu yale ambayo nimeona kweli, okay, una sheria za kwenda nje, it's okay, na kuona tu the way unanitreat mimi, unatreat yule mwanamke au ni disrespect the way niko naishi na wewe, tunaishi tu vizuri, au ni disrespect juu ya yule mwanamke mwingine, amani. Utaamua wewe sasa kama utaweza wote au utakaa na mmoja, wewe ndio utaamua.
Oh, kwa hiyo wewe upande wako akikupa sababu moja kwa moja haina shida hiyo.
Kama zile sababu ni za muhimu na nimeona kwamba hizi kweli, kwa sababu kama ni labda makosa ni ya kwangu mimi, ananiambia wewe makosa yako ni haya ni haya ni haya, na kama nimebidi kutoka nje ni kwa sababu yako, nguvu zitaniishia.
Yeah. Mhm.
Yeah.
Yes, na upande wa uigizaji ni sine gani ambayo hauwezi ukaigiza hata upewe mabilioni?
Upande wa uigizaji ni sina ile, si unaona ukiangalia movie kuna watu like wako na have sex kusini,
Yeah. Mhm.
japokuwa itakuwa iko fake, but kuko zingine zinaonyesha uko like iko real.
Kwa hiyo hata upewe mabilioni pesa hizo hapo mezani yani.
Siwezi. No, siwezi cheza hiyo.
Kwa nini?
Kuko zile nitacheza, niko kitandani, okay, niko na boyfriend, mwanaume uko kitandani sawa, lakini ile scene inaonyesha like and you have to, kuna director mwingine atakwambia utoe sound like you are doing real.
Mhm.
Hapana.
Kwa nini?
Kiukweli
Kwa nini hapana?
siwezi tu kucheza hiyo scene, siwezi kiukweli.
Mhm. Yes, na
Yeah, kwa sababu mimi sababu kubwa kabisa ni kwamba mimi kwa uigizaji wangu watu ambao wananisapoti sana is my family, okay? Familia yangu inanisapoti sana kwa uigizaji wangu, kazi zangu za uigizaji, especially my mom and mama yangu. Movie ikitoka umetoa eti TV anaweka, so ije itokee siku ameona Esther anacheza movie, anafuatilia mwanzo mpaka mwisho, anaona ndo anaenda kutana na hiyo scene ambayo anafanya hivyo. Wazazi wetu wa Kiafrika, no, vitu vingi vitamjia kwenye kichwa chake na atakuwa like Hii kazi hauendi fanya tena, hatajua kama ni fake tu Mungu anaigiza au aje, but itakuwa inamletea hali moja ambayo haitokuwa nzuri na haitokuwa sura nzuri kwake. Yeah, hivyo.
Mhm. Yes, kwa Marekani msanii gani ambao unamfuatilia sana, unampenda sana kwa Marekani hapo?
Msanii wa Marekani au si wa diaspora wetu,
Na msanii ambao unayemkubali tu yoyote yule
msanii ambaye wa movie au wa nini?
kwa music,
Wa music na ni Chris Brown.
kwa nini Chris Brown?
Chris Brown iko handsome, anajua kuimba, anajua kucheza, so na sababu zote za kupenda Chris Brown.
Mhm. Yo, kwa hiyo anakuvutia sana kabisa na ngoma zake unasikiliza.
Ananivutiaga kabisa, nazisikilizaga sana.
Wow. Yes, na mipango yako iko vipi upande wa kuigiza zaidi? Kama ulivyosema sasa hivi unafanya mambo ya kuigiza, Tutegemee nini kwako zaidi wewe kama wewe, japokuwa mnaigiza kama timu na nini, ila plani zako ziko vipi? Ndoto zako ni kufika wapi? Au tu tunaigiza ndio hivyo, siku zipotee, maisha yaende basi?
Cha kwanza mimi kuigiza siigize tu kwa sababu tu nifanye nimefanya tu nionekane kwenye TV au nifanye tu nimeoza sura Esther yule anaigiza. Hapana, usifanye hivyo. Ingekuwa hivyo kama nimeonekana kwenye movie nyingi sana, kama movie zote unazoziona za African hapa, kama umeniona. So cha kwanza, sababu kubwa kabisa ambazo hizo movie ambazo nilichezaga mwanzo hazikutokaga ni kwa sababu ya hivyo tu. Nilionaga watu unaigiza nao, but kwa vitu wanavyovifanya wanaonekana kama hawako nini, hawako serious na kazi wanazozifanya. Yani wanafanya tu ni mradi, na sisi tumekutana, tuna kamera, tufanye kazi. You know? Ndio sababu ya mimi kuacha kutoa. Kuna movie zingine ambazo nilicheza kabisa, mimi mwenyewe ndo niliweka mkataba nikasema hii movie sura yangu iko humu ndani, sitaki itoke. Na hiyo movie ya kutokaga kabisa hadi leo. Kuna clip fulani zilitolewa tolewa, but nilikutana na director mwenye walishoot ile movie nikamwambia bro, sitaki sura yangu ionekane kwenye movie. Kwa sababu gani? Unakuta unaenda fanya kazi, unajua hii kazi naifanya, but watu ambao unaenda igiza nao hawako serious. Mimi kuigiza, napenda sana kuigiza na natamani siku moja nifike kwenye viwango fulani ambao watasema we thought she's not serious, kumbe alikuwa serious kwenye kazi anazozifanya. So vitu vizuri vinakuja, kaeni tu mkao wa kula.
Yes, na kitu chako cha mwisho ambacho ungependa kushare na watazamaji wa Didas TV na watu wanaokufuatilia na wafansi wako, na kabla hujamalizia kabisa, why Instagram unakuwa uposti sana?
Mi sio tu Instagram, mi sio mtu sana wa mitandao sana. Mi ni mtu ambaye sipostigi sana. Na kuaga na posti sana labda ku WhatsApp story, you know, we status. Ndio napostigi at least kidogo sana, ila mi sio mtu wa mitandao sana. Yeah, that's why sikuwagi na posti sana.
Yes, ambacho ungeambia mashabiki, wafansi wako wanaokufuatilia kwenye movie na pia watazamaji wa Didas TV ni kipi?
Ambacho ningewaambia ni kwamba wasivunjike moyo, waendelee kutusupport pale wanapoona kwamba tufanye vizuri, wasiwahi kutuchoka kwa sababu ndo kwanza tunaanza. Ndo kwanza tunaanza and we're trying to do our best kuwapatia vitu vizuri. So wakae tu mkao wa kula, wazidi kutusupport. Na pia Didas TV, mashabiki zako na watazamaji wa Didas TV pia ningeomba mzidi kufuatilia Didas TV kwa sababu unajua hizi online TV ndo zinapushigi nini wasanii na pushi wa nani waigizaji. Kuna mtu leo ambaye alikuwa hajui Esther ni nani, labda hii hata hiyo movie ya Nora alikuwa hajui kama Nora yupo. So but kupitia Didas TV ataenda kuona, oh, amecheza movie gani ya Nora, ngoja niende nifanye nini, nimfuatilie. So ningeomba watu wafuatilie na wazidi sana kusapoti kazi zetu tunazozifanya, ili siku moja na sisi tuje tuonekane nini. Oh, Wakongomani utakuta tu watu wengi wanaongea, utasema ah, Banyarugusu wale hawafanyia vitu vya maana, ni vile tu. So we just trying to do kuacha hiyo kitu, watu waache kuongelea hivyo, waone kuna TV fulani imesimama pale kwa sababu ya kupushi watu na ifike mbali, na pia kuonekane kuna wasanii fulani wamefanya, ni wasanii wa muziki, waigizaji wa comedy, tupatikane kwa sisi ambao tumetoka Afrika, tuonekane kwamba na sisi tumetoa nini, tumetoa vipaji ambavyo viko vinaonekana na vimekuwa tishio hapa Marekani na dunia nzima.
Yes, niseme asante kwa muda wako na uwe na siku njema.
Asante sana.